بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد kumhimidi Allah tabaraka taala na kumtakia ziada sala salam Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha al-ikhwatu ibadallah, ndugu zangu waja wa Allah, tunaendelea darasa yetu kitabu cha kitabu Tauhid. Leo tunaingia katika babu minashirki nadhru lighairi llah, katika shirki ni kuweka nadhiri kwa kusipokumkusudia Allah. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah aliposema wa aufu bin nadhur, Suratul Insani ya 7 hiyo, na tekelezeni nadhiri, yani mnapoweka nadhiri tekelezeni. Wa qawluhu, na kauli yake Allah aliposema wama anfaqtum min nafaqatin, na kile mlichokitoa nyinyi katika venye kutolewa, au nadhartum min nadhirin, au mkaweka nadhiri katika nadhiri, yani mkadhamiria katika nadhiri zenu. Fa inna Allaha ya'lamuhu, basi muelewe kwamba Allah anayajua yote hayo. Kwa hiyo utapomwekea utaweka nadhiri yako kwa sipokuwa na Allah, basi uelewe kwamba Allah anajua, na Allah ndo aliyokupa amri ya kuweka nadhiri, lakini kwa ajili yake yeye. Suratul Baqara hii 270. Wa fi sahihain sahihi, na katika sahihi al-Bukhari, an Aisha, kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qal, amesema, man nadhara an yutia Allah, yule ambaye atakayeweka nadhiri kwamba atamtii Allah, falyuti'hu, basi na amtii Allah, maana aitekeleze hiyo nadhiri yake. Wa man nadhara an ya'si Allah, na atakayeweka nadhiri kwamba atamuasi Allah, fala yasihi, basi asimuasi Allah, asitekeleze nadhiri yake ya kumwasi Allah. Nadhiri haitakiwi katika maasi. Kama utaweka nadhiri kwa jambo katika jambo la maasi, basi hutakiwi kuitekeleza nadhiri hiyo. Anasema fihi masail, ndani yake kuna masala, na hapo kama masala matatu tumejifunza ndani yake. Alula, la mwanzo kabisa, wujubu alwafai bin nadhiri, tumejifunza wajibu wa kutekeleza nadhiri. Ukiweka mtu anatakiwa utekeleze, lakini ikiwa sio ya maasi. Athania, la pili tumejifunza anna thabata, idha sabata, anasema idha sabata, itapothibiti kaunuhu ibadatallahi lillahi, kwamba kile ulichokiweka nadhiri ni ibada ya kumwabudu Allah, fasrifuhu ila ghairihi shirkun, baki kusarifisha kitu hicho, yani kukifanya hicho kitu kwa asiyekuwa Allah tena, hiyo itakuwa ni shirki. Ikithibiti kwamba kile unachokifanya ni ibada ya Allah na unataka kufanya kwa Allah, ukakisarifishe ile ibada yenyewe ukaipeleka kwa mwingine sio kwa Allah, basi hiyo itakuwa ni shirki unaifanya. Athalitha, la tatu tulijifunza anna nadhra almasiyatu la yajuzu alwafa'u bihi, kwamba nadhiri ya maasi, kama utaweka nadhiri kufanya maasi haitojuzu, la yajuzu alwafa'u bihi, haijuzu kuitekeleza nadhiri hiyo, kama tulivyoona hapo. Waman nadhara an yasi Allah fala yusihi, ataweka nadhiri kwamba anataka muasi Allah, basi asimuasi Allah. Hii darsa yetu ya mina shirki an-nadhru li ghairi llahi, katika shirki kuweka nadhiri kwa sipo kumkusudia Allah katika nadhiri hiyo. Hii ni katika shirki vile vile. Kama ulivyoona tumekataza kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah yeyote yule. Anasema wa aufu bin nadhiri, na tekelezeni nadhiri. Insha Allah taala darsa hili itaishia hapa, hii tutakuja kuendelea katika darsa ijayo, mina shirki al-isti'adhatu bi ghairi llahi. Hii darsa itakayofuata biidhnillahi tabaraka taala. Al-yawm naktafi bihadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.